Unaweza ukapata muda tukazungumza mawili matatu.
Yaani mimi nizungumze na wewe?
Ndiyo, huenda anaweza akakusaidia.
Yaani wewe unisaidie mimi, wewe uongee na mimi. Nimepumzika kwa vya kutosha. Sasa ni muda
Tuseme Bakari ndio umenidharau au shida ni nini?
Sasa ni muda wa kufanya kazi, maana naona nilivyoongea ni maana kwangu.
Sasa hizi
Safi kwani.
vipi, chakula tayari? Na njaa kweli, yani nikotoka.
Kaangalie jikoni.
Sehemu gani?
Kaangalie jikoni.
Mke wangu Zulfa, naona siku hizi umebadilika sana. Siku hizi unichangamki kama zamani, na wala haunionyeshi mapenzi kabisa kama ulikuwa unanipa mwanzoni. Umekumbwa na tatizo gani?
Kwani kuna shida gani jamani? Mbona mimi nipo tu hapa.
Si kwamba upo, siku hizi sioni yale mashimishimi yako, hata uso wako tu umeanza kupoteza nuru. Macho yako tu nikiangalia hayaonyeshi kabisa mahaba kama ulikuwa unanionyesha mwanzo. Au kuna kitu nakukwaza? Hmm?
Hakuna shida yoyote, mimi nipo tu.
Zulfa, wewe sio Zulfa niliyekuwa nakufahamu tangu awali. Sioni, yani naona mabadiliko makubwa sana kwa hizi siku za karibuni. Uchangamfu wako haupo, sioni ukinipa yale mapenzi ambayo ulikuwa unanipa hapo awali. Siku hizi umekuwaje Zulfa?
Kwani unahisi mimi sio mke wako?
Ni mke wangu sana, bado nakuona ni mke wangu sana, lakini kuna vitu ambavyo vinanitia mashaka. Siku hizi nimeacha kabisa, yani nilianza kupoteza imani juu yako.
Kama unaona sikufai, tafuta mwanamke mwingine uoe.
Ha?
Tafuta mwanamke mwingine uoe.
Sawa. Kama kuna mtu anakuchanganya au kama kuna kitu hapa katikati kimejificha, nitakijua.
Hakuna kitu chochote na hakuna kitu chochote utachokujua juu yangu mimi.
Dada, umefika saa ngapi?
Huo mwili umekupendeza.
Umependeza wapi dada? Yaani nahisi maisha ya shida kweli. Yaani Jamali simpendi dada. Yaani hata akinisogelea jinsi kichefuchefu kabisa, yaani sitaki kabisa kumuona dada Jamali.
Jitahidi kuonesha mapenzi, asikushtukie kwa chochote. Jamali akigundua kama wewe sio mke wake na ni jini, atakuja kukufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo jitahidi umuoneshe mapenzi ili asikushtukie kwa chochote. Aamini kama wewe ni mke wake kweli, ndio utafanikiwa lengo lako. Lakini usipofanya hivyo utaingia matatizoni, mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya mdogo wangu, mi naenda, nilikuja kukuonya tu uwe makini.
Sawa dada. Habari yako Bakari?
Salama, vipi Zulfa?
Safi. Vipi siku yako ya leo? Naona kama umechoka.
Ya, nimechoka kwa sababu unajua nilikuwa na kazi nyingi, nimepeleka maji mpaka kule juu, nimepeleka wapi. Kwa hiyo lazima uchoke, ni kawaida lakini.
Vipi wewe ukawa na balance muda ukawa unapumzisha mwili?
Nipumzishe mwili kweli Zulfa?
Kwa sababu unakuwa umechoka sana.
Na umaskini wangu huu nilionao, nipumzishe mwili, nitaishije? Nitakula nini mimi?
Nasikia zamani ulikuwa na maisha mazuri Bakari, sasa hivi naona maisha kama yameshuka vile. Shida ni nini?
Kuna kitu ukijui katika maisha. Zamani nilikuwa na maisha mazuri kama unavyosema. Siri ya pesa anaijua mwenye pesa. Wewe utakuwa na babia tu, mara huyu sijui ana nini, mara sijui ameua nini nini, lakini siri ya pesa kamili anaijua mwenye pesa. Hicho ni kitu cha kwanza. Hawezi kujua mtu amefanikiwa kwa njia gani. Kwa hiyo mimi huko zamani nilikuwa na pesa, sawa, na kiufupi tu nikwambie tu niwe muwazi, japokuwa sipendaji kuyazungumzia ya mambo, lakini nilishawahi kusaidiwa na mtu ambaye sikujua ananisaidia kwa maana gani.
Mwisho wa siku nikajikuta nimeingia katika shimo ambalo likawa ni ngumu kutoka. Kwa hivyo sasa hivi sitamani na sitaki mtu yoyote anisaidie. Ndio maana unaona nipo katika maisha haya na ninajipambania mwenyewe na sitaki msaada wa mtu yoyote.
Ina maana kuna mtu alikuwa anakusaidia, sasa hivi hutaki tena msaada wake?
Ndiyo, na sitaki msaada wa mtu yoyote. Na hivi hapa ninapokuambia, muda umeenda na jioni, hem, ngoja nikapumzike. Unajua nimechoka. Mimi naenda.
Mke wangu, aisee, naona mifugo inazidi kupungua sana kwenye hili banda.
Bebe yangu. Yaani anakufa sana, sijui shida baridi.
Aisee, inawezekana kwa sababu humu mnavyoona na hiki kipindi mifugo wanakufa sana kwa sababu ya baridi.
Ni kweli.
Sasa hapa inabidi tufanye kila jitihada tuweze kuongeza kuku wengine. Tununue kuku wengine tujaze banda. Maana nahitaji wewe unakula mayai mke wangu na unapendeza, au sio?
Jitahidi mume wangu uongeze mifugo. Mifugo inapungua siku hizi.
Eh bwana, mtoto anatakiwa wewe unapata mayai kila siku ule unenepe. Unajua tena. Eh.
Hodi wenyeji.
Mtoto wa kike.
Karibu Bakari.
Asante.
Tupo.
Vipi Mr. Jamali?
Safi, habari.
Alama tu bwana, nimewaletea tena maji. Unajua kama kawaida yangu mimi kuwatembezea kijiji chote hiki nawatembezea maji, natoa kule. Tena haya maji mazuri, maana natoa kile kisima cha kule juu. Yaani yale maji mazuri kabisa yale ya kunywa. Ndo haya hapa. Maji safi nimetoa kwenye kile kisima cha kule juu. Kile maji safi kabisa ya kunywa.
Hivi aliyekwambia sisi tuna shida na maji yako nani?
Sasa mimi si ni kazi yangu blaza, lazima najua niwafikishie watu, maana najua lazima utafute. Ndio utafutaji wangu.
Umeyachota kisima gani yananuka kama ambavyo umevaa hayo manguo yako machafu hapa? Hivi kweli mtoto wa kiume unaweza kuwa unafanya hii kazi wewe? Wanaume wenzako wanahangaika wanatafuta kazi ya maana wanafanya. Wewe kutwa kuchwa tu ni kubeba maji tunakuletea maji yenyewe sisi tunaozoa wapi? Kaza mtoto wa kiume, maji yenyewe machafu machafu kama mwenyewe ulivyo. Mwangalie kwanza. Maji yenyewe yananuka, wenyewe unakuja huko ovyo ovyo. Hivi unatuletea maji ya tunaweza kukanywa tukapata kipindupindu hapa.
Hivi blaza, mbona mnapenda kuwadharau watu katika ambao wanakuwa na hali ya ngumu ngumu? Yaani mkiona mtu anaendesha anauza maji mnamdharau sana. Mbona kwanza nimekushangaa sana wakati blaza wake siku zote waga nakuletea maji hapa. Wala hatunaga tofauti yoyote. Leo kwani kuna shida gani labda blaza?
Jamani mume wangu.
Yaani unasema
Acha kumnyanyasa huyo kijana muuza maji. Mbona mnyanyasa hivyo? Hiyo ni biashara tu. Kama unaenda chukua tu maji.
Hey,
Naye mwenyewe anajihangaikia na biashara zake. Acha kumtolea maneno ya kashfa hizo.
utapunguza shida zako.
sisi hatudharau hela. Maisha ndio yanakupangia jinsi ya kuishi.
Kaweke ndani tu Bakari.
Sawa. Da.
Samahani Bakari kwa hichi kilichotokea. Najua kuna biashara unakuwa mvumilivu.
Zulfa, usichokijua. Kwanza nimeshangaa sana kama na mimi kuna mtu ambaye anaweza akawa upande wangu, maana mara nyingi naona watu wote wanakuwa wananichukia tu bila sababu. Kwanza nimeshangaa sana, ninashukuru kwa kujali. Asante sana kwa kujali.
Kwa mvumilivu kuna biashara, biashara inakuwa na changamoto sana Bakari.
Hata usiwaze, mimi ngoja niende saa nani.
Haya, poa, karibu.
Haya.
Mume wangu, mbona umekaa hapa muda wote?
Ah, hamna, nilikuwa napoteza pesa tu dakika hapa. Unajua tena siku hizi lazima kidogo ili mambo yaende sawa, natakiwa kutuliza akili kwanza. Mwanaume ni yule ambaye anawaza na kufikiria nini familia yake inaweza ikaishi kufanya familia iweze kuwa na furaha muda wote. Kwa nipo natafakari maisha. Mke wangu, mbona siku hizi umekuwa na huruma huruma sana kwa watu, hasa kwa kijana Bakari? Kwa nini unaonyesha huruma ovyo kwake?
Hapana mume wangu, ni binadamu tu.
Binadamu kwako?
Na kumfanyia tu binadamu kama watu wengine. Kwani kuna shida gani mume wangu?
Kwa hiyo binadamu ndio muone, yani maana yake yani hujaona mtu mwingine yoyote wa kumuonea huruma isipokuwa uto kijana mchafu mchafu hivi. Yaani ngoja nikwambie kitu tu ambacho hujui. Yaani katika watu ambao siwapendi dunia hii basi ni kijana. Yaani sipendi kuanzia mvao wake, tembea yake, ongea yake, mpaka harufu yake nisipendi kabisa.
Mume wangu, mbona umekuwa mkali hivyo Bakari tu kumtetea au kumuonea huruma Bakari kweli mume wangu?
Na kwanza nikija kuona siku yote tumenunua vimaji maji vyake, alafu natia mimi niyatumie, si naoga, si nafanyaje? Sitokuelewa. Maji yake siyapendi mpaka yeye mwenyewe.
Basi mume wangu, naomba unisamee, naomba unisamee. Sitarudia tena.
Nilipofikia nimechoka kabisa, nimeshindwa. Najitahidi sana kumsogeza Bakari kuwa karibu na mimi, inashindikana kabisa. Nimefanya jitihada zangu zote dada, niwe karibu na Bakari, naona kabisa Bakari yuko mbali na mimi dada. Nifanyaje ili nimpate Bakari? Kwa sababu unajua wewe mwenyewe dada, Bakari ndio nampenda mimi dada. Naomba unisaidie, nifanyaje ili nimpate Bakari dadangu?
Haitakiwi kukata tamaa, endelea kupambana. Unajua kabisa umetumia gharama kubwa, huwezi kuacha hivyo tu. Endelea kupambana, Bakari atakuwa wako. Ikiwezekana tumia hata nguvu zako, si una nguvu, tumia nguvu zako ili uweze kumpata Bakari.
Sawa dada, tafanya hivyo.
Vipi?
Safi kwema.
Salama niambie.
Mbona siku hizi huonekani umetutenga, nyumbani hauji. Shida ni nini?
Mambo ni mengi, si unajua tena harakati mara huku, mara huku, mimi kama unavyojua hali yangu ilivyo na nini, ni lazima angalau niingie mara huku, utafute tafute hela ndio upate angalau kijikono kwenda kinywani. Bila hivyo hali ni ngumu, si unajua maisha yangu mwenyewe yalivyo. Kwa lazima nitafute tafute chochote kitu ili mambo yaende.
Si unajua nishakumisi tupige stori nini eh? Si unajua?